Yes, unaambiwa katika hii dunia hata uwe na mafanikio makubwa kiasi gani, bado tu utapata ukosoaji mkubwa kutoka kwa watu wa aina mbalimbali, na hata uwe maarufu kiasi gani, bado tu watu watakukosoa na watu watakupinga. Hili limemtokea Diamond Platnumz. Kama unavyofahamu kuwa Diamond Platnumz kwa sasa ndio msanii namba moja hapa Tanzania na ndio msanii anayetuwakilisha vizuri katika nyanja za kimataifa kuhusiana na swala zima la muziki. Likija ishu ya muziki basi ukizungumzia muziki wa Tanzania hautaacha kumzungumzia Diamond Platnumz, lakini hili ni tofauti kwa mtazamo wake mtu mzima Mwijaku. Mwijaku amemchana live na kumlipua Diamond Platnumz na kumwambia kuwa Diamond Platnumz, wewe muda wako umeisha, Diamond Platnumz umeshazeeka, Diamond Platnumz umechuja na umeshuka kimuziki. Hizi era ama huu muda ni wa kina Harmonize, huu muda ni wa kina Marioo, huu muda ni wa kina Jay Melody. Wacha vijana wang'are, wewe kapumzike. Haya ni maneno ya Mwijaku alipomchana Diamond live na kumwambia kuwa muziki unakuwa na era, kila mtu anakuwa na muda wake wa kutamba na kila mtu anakuwa na muda wake wa kuzeeka. Sasa huu muda according to Mwijaku ni wa Diamond kuzeeka. Mwijaku ni mtu mmoja ambaye kwa kawaida ni mwana, I mean, ni mtangazaji ambaye hajawahi kumkubali Diamond Platnumz since day one na anampinga live katika media mbalimbali na hajawahi kupepesa macho wala hajawahi kumumunya maneno. Mwijaku moja kwa moja anamnyookeaga Diamond Platnumz na kumwambia ukweli juu ya mambo ambayo ye anayaona kuwa ni sawa juu ya Diamond Platnumz. So Mwijaku ni chawa wa Harmonize, so jambo la kushangaza kwa Mwijaku kumchana Diamond Platnumz, kama inavyofahamika kuwa kazi ya chawa ni kumsifia bosi wake, ni kumwagia sifa za kutosha bosi wake, ni kumpa maneno mazuri bosi wake na ni kumwambia bosi wake kuwa unajua hata kama ukweli so hivyo. So kama unavyofahamu kuwa Harmonize naye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anapambana na anafanya kila iliwezekanalo ili muziki wake uende mbele na Harmonize amewahi kufanya kazi chini ya record label ya WCB, I mean Wasafi Classic Baby ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. So hawa watu wawili wamekuwa katika ushindani mkubwa toka Harmonize alipojitoa pale WCB na tangu Harmonize alipokwenda kuanzisha record label yake inayojulikana kwa jina la Konde Music Worldwide, na hapo ndipo vita vilianza, hapo ndipo vita baridi vilianza kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, kila mtu akijiona kuwa yeye ni bora kuliko mwenzake, na kama unavyojua kuwa Harmonize hajawahi kukubali kushindwa. Harmonize ni mpambanaji, na hata hivi tunavyozungumza, Harmonize ndo msanii wa Tanzania ambaye kwa sasa anafanya show za nje na ni msanii wa Tanzania pekee ambaye amefanikiwa kujaza katika kumbi kubwa kubwa za starehe katika nchi za kizungu, na ni nchi ambazo ni ngumu zaidi kujaza kumbi kubwa kubwa za starehe kutokana na swala zima la lugha. Wazungu hawaelewi lugha ya Kiswahili, so Harmonize anajitahidi zaidi na anapambana, anafanya kila liwezekanalo ili aweze kufanya muziki wake uwe international zaidi ya hapa ambao upo. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media. Mimi sign out.